Manyanya ndiye Manyanya ambaye watu wengi sana tulikuwa tumemisi, Manyanya wa kufurahi, Manyanya wa vituko, Manyanya wa mambo mengi sana ambayo yanatufanya mashabiki tunakuwa tunaenjoy. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye umefurahi sana baada ya kumuona Manyanya kwa upande wa Violet anafurahi, lakini pia kwa upande wa Matrida anafurahi, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unatamani sana episode inayofuata itoke kwa wakati zaidi, lakini pia itoke ikiwa na dakika ndefu, lakini pia tupunguze matangazo katika episode, kwa sababu mashabiki wengi sana mmekuwa mkilalamika kwamba haya matangazo tunayoweka basi nyie yamekuwa yanawakata steam sana. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unatamani matangazo hayo yasiendelee kurushwa katika episode zetu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Mkibonyeza subscribe watu wengi, basi tutaamini kwamba ni wengi ambao mnakeleka, lakini msipo subscribe hapo chini tutaona kama ni kweli nyinyi mnafurahia haya matangazo, lakini pia mnayapenda zaidi. Sasa turudi kwa upande wa Manyanya, ni kwamba Manyanya amerudi kwa Violet akiwa na furaha kubwa sana. Hii furaha sio kwamba Violet ndio kaisababisha, ila ni vile tu kwa sababu Matrida ameweza kumsamehe Manyanya, lakini pia Matrida ameweza kumkubali Manyanya kama baba wa mtoto wake. Ndio kitu ambacho kimemfanya Manyanya akaweza kufurahi zaidi. Lakini pia kubwa zaidi linaloendelea kumfurahisha Manyanya ni kuona Violet bado hajapata mimba. Ni kwamba kama Violet angekuwa na mimba na Matrida pia ana mimba, basi kitu hichi kingempelekea Manyanya kuwa na stress ambazo zisizoisha, maana angekuwa anashindwa kujigawa, mara aende huku aende huku, lakini pia zote ni damu zake, kwa ingemfanya kitu ingemweka katika wakati ambao unakuwa ni wakati mgumu kwa upande wake. Lakini baada ya kufahamu kabisa kwamba Violet hana ujauzito, basi furaha hii imekuwa ni furaha ya kudumu sana. Lakini taarifa hizi zimekuwa ni taarifa za machungu sana, lakini pia maisha haya Matrida ambayo anaendelea nayo na Manyanya yamekuwa ni kitu ambacho sicho ambacho kinampendeza huyu rafiki yake Kathy, kwa sababu kitu ambacho Kathy anakipenda siku zote ni kwamba kumuona Matrida akiwa anahangaika, kumuona Matrida anakuwa hana amani. Lakini pia kitu ambacho anakipenda ni kwamba anataka kumiliki Manyanya, kwa sababu ameona Manyanya ni mwanaume fulani hivi, ni handsome, mkarimu, ana pesa, anajua mapenzi, romantic. Kwa hiyo na yeye anatamani sana kuipata hii nafasi ambayo rafiki yake Matrida anaipata. Lakini kubwa kuliko ni afadhali Matrida ameshafahamu kabisa kwamba rafiki yake ni rafiki mnafiki, ni rafiki ambaye hatamani kumuona yeye Matrida akiwa na amani, hatamani kumuona Matrida akiwa na furaha na Manyanya, na ndio maana Matrida akapata kufahamu kabisa kwamba huyu Kathy si rafiki mzuri. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki wa movie hii ya Dunia na unatamani sana episode inayofuata itoke kwa wakati zaidi, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini la muhimu tu, tafadhali naomba niandikie comment yako hapa chini, wewe unadhani kwamba mapenzi ya Matrida pamoja na Manyanya yatadumu au hayatadumu? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini la muhimu tu, tafadhali naomba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.